Salimu kwa jina la Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Oh, waamshe walolala, waamshe Mama Samia, waamshe walolala.
Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya
Alichukua kijiti cha uongozi katika wakati ambao unatazamwa kama mojawapo ya nyakati za majonzi na simanzi katika historia ya taifa la Tanzania. Na hii ikawa moja ya kauli zake ambazo zitaishi kwa dahari ya miaka.
Kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Jina lake ni Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo rais wangu, ndo rais wa Tanzania. Aiolela.
Kwa upande wangu katika siku 100 naona nchi imetulia. Watu wanafanya shughuli zao, mwenye biashara anafanya biashara, mwenye sisi kama wakurugenzi miradi inaendelea. Kwa sababu kwanza amani ndani ya taifa letu. Watu wana amani, wanaendelea na shughuli zao.
Ndani ya siku 100 za uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huduma na miradi inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania inaendelea vizuri mtazamaji. Hii ikimaanisha usafiri wa treni kuelekea kaskazini, mikoa ya Arusha, Tanga na Kilimanjaro, na usafiri wa treni kupitia reli ya kati kuelekea Morogoro, Dodoma, Tabora, Mwanza, Mpanda na Kigoma. Mbali na usafirishaji wa abiria na mizigo kupitia reli ya kaskazini na ya kati. Ndani ya kipindi cha siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, miradi inayosimamiwa na shirika la Reli Tanzania inakwenda vizuri mtazamaji. Hii ndiyo kusema kazi inaendelea.
Kazi iendelee, tuchape kazi tusonge mbele. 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 Maendeleo tukiyahitaji we, yahitaji kuchapa kazi ndo iwe mtaji we.
Katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu wa 2021, kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro chenye kilomita 300 kimefikia asilimia 92, huku kipande cha pili cha Morogoro kupitia Dodoma mpaka Makutupora mkoani Singida kikifikia zaidi ya asilimia 62. Kazi mtazamaji inaendelea. Mwezi Mei mwaka huu wa 2021, Rais Samia Suluhu Hassan aliidhinisha kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 376.34 ikiwa ni sehemu ya gharama za utekelezaji wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5 cha Mwanza hadi Isaka. Tarehe 15 mwezi Mei, kazi za utekelezaji katika kipande hiki zikaanza. Na hatimaye tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2021, Rais Samia Suluhu Hassan aliweka jiwe la msingi kuashiria kuanza rasmi kwa ujenzi katika kipande cha Mwanza hadi Isaka chenye urefu wa kilomita 341, huku mkataba wake ukiwa ni wa miezi 36 na thamani ya zaidi ya trilioni 3 za Kitanzania.
Reli hii itapunguza muda wa kusafiri kati ya Mwanza na Dar es Salaam kutoka masaa 17 ya sasa kwa usafiri wa magari na mabasi hadi saa 8 kwa kutumia treni au reli hii. Aidha, reli hii itapunguza gharama za usafirishaji wa mizigo kwa asilimia 40. Hii itapunguza gharama za bidhaa kwa ujumla wake na italeta manufaa kwa nchi kwa ujumla. Tatu, reli hii itaongeza ukusanyaji wa mapato. Kama tulivyosikia, reli itakapokamilika itakuwa na uwezo wa kusafirisha shehena ya mizigo tani nyingi tu kuanzia 15,000 mpaka 25,000. Hii itaongeza mapato ya shirika, lakini pia bandari zetu Za Dar es Salaam na Mwanza. La nne ni kwamba reli hii itasaidia kulinda barabara zetu.
Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 cha Mwanza hadi Isaka unatajwa kuambatana na faida nyingi kwa wazawa, ikiwemo zaidi ya ajira 11,000 za moja kwa moja ambazo tayari zimeanza kuonekana katika kipindi hiki ambacho mkandarasi anafanya kazi za maandalizi kama vile ujenzi wa makambi.
Tunatekeleza mradi huu kwa vipande vipande. Nataka niwahakikishie Watanzania kwamba kipande cha 3 na cha 4 tayari tumeanza kukifanyia kazi na si muda mrefu kazi katika sehemu hiyo itaanza.
Waamshe walolala, waamshe Mama Samia, waamshe walolala, waamshe Filipo Mpango, waamshe walolala.
Tutakuwa tunajenga sasa vipande vitatu kwa mkupuo. Sasa hiyo sijui kama ni kazi iendelea au kazi inaendelea kwa kasi. Kazi inaendelea kwa kasi zaidi. Kwa hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Amejipambanua katika siku 100 kwamba ana dhamira nzuri sana na taifa letu.
Hizi ni siku 100 za kazi.
Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Oh, waamshe walolala, waamshe Mama Samia, waamshe walolala, waamshe.